Ndio.
Aibu na kudharauliwa siku moja, aibu na kudharauliwa siku mbili, aibu na kudharauliwa mwezi mmoja tu, aibu na kudharauliwa mwaka mmoja tu, ni aibu na kudharauliwa milele.
Milele. Milele. Milele. Milele. Milele. Maandiko matakatifu yanatuambia haya hivyo.
Hautateseka siku moja tu, hautateseka siku mbili tu, hautateseka mwaka mmoja tu.
Sio siku moja, milele. Milele. Milele.
Ya nini raha ya siku moja ikupoteze?
Milele.
Ya nini raha ya siku moja ikupoteze?
Yes.
Ya nini dhambi ya siku moja ikupoteze?
Kwa nini dhambi ya siku moja ikupoteze?
Ya nini miaka michache tu?
Yes.
Maandiko yanatuambia siku za mwanadamu kuishi ni miaka 70 kama ni mgonjwa, na kama na afya ni miaka 80, na miaka hii inatoweka kama moshi, inatoweka kama usiku wa siku moja.
Ni michache sana. Ni michache mno. Yes. Siku zinahesabiwa.
Mwanadamu unayeishi siku ya leo, ambaye Mungu amekupa uzima jioni ya leo, tumetumwa tukuambie ya kwamba miaka yako ya kuishi ni michache.
Ndio. Ndio. Yes. Miaka ya kuishi ni michache.
Aheri ukageuka leo, ukaachana na njia mbaya, ukaachana na dhambi, kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti.
Ni heri ukaachana na njia mbaya, ukaachana na dhambi kabisa. Dhambi mshahara wake ni mauti.
Ni kweli rafiki yako anaweza kukufariji, ni kweli mume wako anaweza kukufariji akakwambia una haja ya kuokoka wewe, au walokole wanapoteza muda, kwa sababu tumeona walokole wengine ni wadangaji tu, umeiga kwa waliopotoka.
Yes. Kabisa. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Ulokole halisi ni kuacha njia mbaya, ulokole halisi ni kumlingana Bwana, ni kuikataa dunia na mambo yake.
Ni kuacha njia mbaya, ni kumlingana Bwana. Yes.
Wewe umeiga kusikoonekana, umeiga visivyoonekana.
Yes. Kweli kabisa.
Tunataka tukwambie ya kwamba Bwana anasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali hamtendi niwaamuluye?
Tunakwambia Yesu anasema yes.
Kwa hiyo ukimwita Yesu ni Bwana, sharti uache uovu.
Yes. Yes. Uache uovu.
Na maandiko yanasema katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19.
Yes, Timotheo. Ndio.
Tusome mtumishi wa Bwana.
Timotheo wa pili.
Sura ya pili mstari wa 19.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu
Mstari wa 19. Inasemaje? Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii,
ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Bwana anawajua walio wake.
Na tena kila alitajae jina la Bwana na auache uovu, uovu.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana uache uovu.
Kila alitajae jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitaja jina la Bwana uovu. Sasa shetani ameingia katika makanisa ya leo, amewapa wokovu bandia.
Yes, ndio. Yes. Aha.
Amesema ukiokoka umemaliza kazi, ni kuita tu Bwana tu, Bwana asifiwe.
Ndio. Ndio. Bwana tu. Amen.
Hata kama utavaa kimini, wewe ita Bwana asifiwe tu.
Ehe. Ita Bwana.
Hata kama mwanamke utavaa suruali, wewe ita Bwana asifiwe tu.
Yes. Ukiwa na wake wawili je?
Mbinguni, hata ukiwa na wake wawili, wewe ita Bwana asifiwe tu, utaenda mbinguni.
Yes. Ehe. Ehe.
Hakuna cha wake wawili, hakuna cha wake wawili, ni mke mmoja tu.
Ukiwa na boyfriend je? Ehe. Yes.
Hakuna cha ume wawili, ni mume mmoja tu.
Yes. Hey!
Wewe uliye na wake wawili, geuka na ushituke.
Kumbe. Kumbe.
Uliye na wake watatu, geuka na ushituke.
Yes. Geuka na ushtuke.
Wewe uliyeokoka bado na njia mbili, na vimini unavaa, na nguo za mipasuo unavaa, nguo za kubana unavaa, lengo watege wanaume.
Yes. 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 Ehe. Ehe.
Tunataka tukwambie ya kwamba vizuri leo ukageuka kuitwa mlokole hakutakusaidia chochote, kuitwa nimeokoka hakutakusaidia chochote, bali kitakachokusaidia ni kutembea katika njia za Bwana.
Ehe. Kabisa kabisa. Lazima uokoke. Yesu, Yesu yuko mahali hapa. Yes. Na Yesu yuko mahali hapa. Uweze kumpokea kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Utakapotembea katika njia za Bwana, Mungu atakubariki.
Jioni njema ya leo. Yesu yuko mahali hapa. Yeah. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu Kristo wa Nazareti yuko mahali hapa katika viwanja hivi vya sokoni, yuko mahali hapa kwa ajili yako uweze kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka wewe kaka, dada, mjomba, hauwezi kwenda na mtu yoyote isipokuwa kila mmoja atasimama kwa zamu yake mwenyewe. Yesu mtumishi, tuambie.
Biblia inasema kila alitajia jina la Bwana afanye nini?
Yes. Awache uovu.
Aache kula nyama, aache kula nyama choma, aache kula kambale, aache kula kitimoto.
Awache uovu. Awache uovu. Awache uovu. Awache uovu.
Awache nini?
Uovu.
Awache nini?
Uovu.
Nani amekuja na mahubiri bandia?
Ehe.
Anawaambia usijali, Mungu anaangalia roho tu, Mungu anaangalia mwili.
Anasemaje? Ehe. Ehe.
Wewe fanya uwezavyo, Mungu anaangalia roho.
Kumbe. Yes.
Tunataka tukwambie Aliyeumba vya rohoni ndiye aliyeumba vya mwilini.
Jioni njema leo. Yes. Kabisa kabisa.
Aliyeumba roho ndiye aliyeumba mwili.
Yes.
Na ndio maana ukizini mwilini, sehemu yao ni jehanamu.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Hata unayevaa vimini, sehemu yako ni jehanamu.
Ndio. Kabisa.
Hata unayevaa ovyo ovyo, sehemu yako ni jehanamu.
Ehe.
Kwa sababu hujastahi mwili aliyokufa Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hata kama utasema nina dini yangu, dini haitakusaidia.
Ehe. Kabisa.
Nina zebu langu, zebu haitakusaidia.
Ndio. Haiwezi kukusaidia na haiwezi kupeleka popote.
Cha msingi ni kukimbia na kuacha uovu.
Kabisa. Kuacha uovu.
Watu walioacha uovu walimpenda Yesu, wakatembea katika njia zake.
Kuacha uovu. Yes. Ndio.
Biblia inaniambia kwa safari njia kwenda mbinguni nyembamba, imesongwa sana, waionao ni wachache, lakini njia kwenda kuzimu ni pana, ni pana, na ni wengi wanaopita kwa njia hiyo.
Ehe. Ndio. Ni nyembamba sana. Kabisa. Kabisa. Ni wachache mno. Ehe. Ndio. Ni pana. Ehe. Wanaopita. Ehe.
Na ndio maana utashangaa vijana wa kileo wanakuambia ujana ni maji ya moto, huwezi ukaokoka ukiwa kijana.
Ehe. Kabisa. Ndio. Eti wanakwenda na wakati.
Lazima twende na wakati.
Eti.
Wamevaa mirege.
Ndio.
Vijana unakuta wanatembea wamevaa miregezo.
Ehe. Ehe.
Vijana unakuta wametembea wamevaa miregezo.
Ndio. Ehe.
Vijana unakuta wametembea wamevaa makaptula, wanatembea barabarani kwa sababu ni habari ya mjini, hawana haja ya kujisitiri.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Wanakwenda na wakati.
Kama wanawake wanaovaa vimini na wanaume wanavaa vimini, wamevaa tu kaptula, wanatembea barabarani, wanaonyesha miguu yao, wanafikiri ni salama.
Kabisa kabisa. Ehe. Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Ehe. Ndio. Yes.
Tunataka tukwambie injili ya mabadiliko, injili ya wokovu, kwambia geuka, vaa nguo za kujisitiri.
Yes. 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 Geuka umpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Jioni njema leo unaalikwa katika viwanja hivi vya sokoni. Ndugu yangu, kumbuka kila mmoja atasimama kwa zamu yake. Unapaswa ugeuke umpokee huyu Yesu. Yes, ndio. Ehe.
Kwa hiyo unapoona kizazi cha leo kinaenenda katika staili hiyo, ni kwa sababu ilitabiriwa ya kwamba kizazi cha zinaa na cha nyoka.
Cha leo. Ehe. Ndio. Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16, Mathayo sura ya 16 mstari wa 3 ya 16.
Yule joka. Ehe. Mathayo sura ile sura ya 16.
Tusomee.
Ehe, sura ya 16 mstari wa 3.
Inasemaje? Sura ya 16 mstari wa 3. Inasemaje mtumishi?
Inasema katika msaada wa Yesu Kristo.
Twende haraka, kuna mstari wa 3 inasemaje?
Na asubuhi, Mathayo sura ya 16 na mstari wa 3.
Mstari wa 4. Soma wa 4 unasemaje?
4, kizazi kibaya
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona.
na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
Akawacha akaenda zake.
Ndio.
Kizazi kibaya na cha zinaa ni kizazi kinachopenda uzinzi, na ndio maana ukikiambia mke mmoja hakitaki kukubali, kinakwambia hapana, wanawake ni wengi, tutaoa tunavyotaka, ondoka na mafundisho yako, sisi hatukusikilizi.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Kabisa. Yes. Yes. Na wengine wana appointment ya leo saa 8 usiku.
Wana appointment leo kwamba tukutane saa 8, utakufa kibudu wewe, utakufa kibudu wewe, utakufa kibudu wewe.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Yes. Ndio.
Maandiko yanatuambia kizazi cha zinaa kinataka ishara, hakitapewa.
Maandiko matakatifu yanasema kizazi cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona.
Kinataka miujiza, hautapata muujiza. Hautapata muujiza.
Akawaacha akaenda zake.
Akafanya nini? Sema amen.
Amen. Yesu Kristo. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, jioni hii njema ya leo, Yesu atukuzwe sana katika viwanja hivi vya hapa sokoni. Unaalikwa wewe ambaye pengine una appointment usiku wa leo saa 8, iwe ni kijana iwe ni dada, una appointment kwenda pale ghetto na kukutana na yule boyfriend wako. Tazama, hiki kizazi ni cha nyoka. Unaalikwa, Yesu Kristo wa Nazareti yuko mahali hapa, uweze kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yes, tuendelee. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ni kizazi kilichoharibika.
Yes. Yes.
Vijana wameharibika, wameharibika akianza kuwa mashuleni.
Ndio kabisa. Yes, kabisa.
Kijana yuko darasa la 6 alishakuwa mzinzi.
Yes. Yes.
Kijana darasa la 7 alishakuwa mzinzi.
Yes. Ndio.
Kijana form 1 alishaharibika.
Yes.
Ni kizazi kinachoharibika.
Washaribika. Kizazi cha nyoka.
Wangali wadogo, mabinti wanaonisikia sasa, vijana wanaonisikia sasa, wamekwisha haribika.
Yes. Mabinti. Yes. Yes.
Angali kijana mdogo alishaharibika, kwa sababu ni kizazi cha zinaa.
Wewe binti, pata dozi yako wewe binti. Jioni. Yes.
Kinaanza uzinzi kingali kidogo, wanaanza ulawiti wangali wadogo.
Kabisa. Kabisa.
Wewe mzazi unaokataza watoto wako wasiokoke, tambulia walawiti.
Yes. Wasiokoke.
Yes.
Utaambulia ushoga, utaambulia mimba nyumbani, kwa sababu vitoto vitakuletea mimba.
Yes. Ndio. Yes.
Kilisha kuwa kidogo kidogo kina kizinzi, kinapanga wanaume.
Ndio.
Sisi tunashuhudia watoto wa shule wanaanza kuwa zinzi wangali wadogo.
Yes. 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 Kabisa.
Form 1 alishakuwa mzinzi, form 2 alishakuwa mzinzi, la saba alishakuwa mzinzi.
Yes. Yes. Ndio.
Wewe unayemkataza mtoto wako eti asiokoke, ninakupa pole mama, ninakupa pole kaka, katoto kako kalawitiwa.
Yes. Yes. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Yes.
Utakuta mtoto wako wa kiume alishaanza kulawitiwa, mtoto wako wa kike alishaanza kuingiliwa kinyume na maumbile.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri kwamba ni raha kumkataza siokoke, kumbe lishaharibika.
Yes. Yes.
Ni kizazi cha uzinzi, ni kizazi cha zinaa.
Ndio. Ndio. Wengine wanavuta hata bangi.
Ndio maana utaona watu wanapita hapo barabarani wanauza hadi nguvu, wanasema wanauza nguvu za kiume.
Ndio. Nguvu za kiume.
Ni kizazi cha zinaa tu, kinatangaza zinaa tu.
Kizazi cha nyoka. Yes.
Unanunuaje nguvu za kiume?
Nguvu za kiume zinanunuliwa wapi?
Unafanyia nini wewe? Mungu amekuumba na nguvu, eti tunaomba nguvu za kiume.
Kweli mtumishi. Zinanunuliwa wapi?
Tunakupa pole wewe, utakwenda jehanamu.
Ehe. Yes.
Usipotubu utakwenda jehanamu.
Yes, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema amen. Yesu Kristo atukuzwe. Wewe ambaye unainua zile dawa za kuongeza nguvu za kiume, wakati Mungu amekupa nguvu halisia, asili ziko unazo, lakini unajidanganya, unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Shauri yako ni injili ya Yesu Kristo jioni hii njema ya leo, uweze kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yes.
Ni kizazi ambacho kinabadilisha maumbile ili kiattract, kivutie.
Ehe. Yes, kivutie.
Leo hii Mchina amekuletea booster, ameletea booster kwa wanawake, makalio makubwa, analeta booster za kuficha matiti, makalio yanakuwa makubwa, kwa sababu vijana wa kileo wanapenda makalio, na mabinti wamekuja na mitindo.
Yes. Makalio je? Ehe. Yanakuaje? Tuambie tupone. Vijana wengi ndio wamekufa mahali hapo wakiona makalio kwa mabinti, ndio kwa mabinti. Ehe. Yes.
Shetani kaleta mitindo, akaleta suruali zinaitwa za kike, wamekuvalia suruali za kulalia, wanatembea barabarani ili uangalie makalio yao uweze kuvutia.
Yes, mitindo gani? Yes. Wanajidanganya. Yes, yale makalio. Na vijana wengi ndio wanapenda, ukiona binti mwenye makalio makubwa wanaangalia, yani macho yanatazama haya kati mpaka anafutika. Ehe, tuambie.
Sio vijana wengi, vijana wenye mizigo, wenye mizigo ya dhambi ambao hajampa Yesu maisha, ndio anageuka mpaka anataka kuangana kwenye bodaboda, anashangaa we, anashangaa we, anageuka, anageuka shingo, anageuka namna hii, na huko anaendesha bodaboda, shingo inataka kuvunjika.
Mizigo. Ehe. Yes. Kabisa. Ehe. Anashangaje? Anageukaje? Anageuka. Ehe. Shingo linataka kuvunjika. Ehe.
Tunakupa pole wewe, usipompa Yesu maisha, kijana, uko kwenye tabu, uko kwenye tabu, uko kwenye tabu.
Sikio nalo. Yes. Kabisa kabisa. Uko kwenye tabu. Yes.
Usipompa Yesu maisha, uko kwenye tabu.
Yesu Kristo uko kwenye tabu. Yes.
Ameleta booster.
Busta, ehe, ndio kitu gani hicho?
Unakuta mama mwenye miaka 50.
Maana sielewi busta ndio nini mtumishi?
Booster.
Yes.
Kuna vitu vinaitwa booster. Subiri nikwambie kidogo.
Ehe. Ehe.
Akiviweka kwenye maziwa hivi.
Unajua ndio naelewa leo.
Ndio unaelewa?
Ehe.
Subiri nikwambie.
Hebu tuambie.
Alafu maziwa yamelala yanaonekana yameinuka.
Ehe. Ehe.
Nikafikiri kadada kadasa la 4 au ka form 2.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo yameinuka hivi na anacheza, kumbe ni mama miaka 50.
Ndio. Ili iweje hasa?
Siavutie.
Ehe.
Ni kizazi cha zinaa.
Cha nyoka.
Lengo kivutie.
Lengo kivutie.
Ni dada ameumbwa ni mweusi.
Yes.
Anapakaa.
Yes.
Anakunywa dawa au mweupe.
Ehe.
Lengo avutie tu.
Ehe, avutie kizazi cha nyoka.
Kizazi cha zinaa. Lengo akazini.
Yes.
Leo tunakwambia usipogeuka, usipogeuka ukafa katika hilo hali, sehemu yako ni mbaya.
Leo tunakwambia Yesu Kristo anakwambia usipogeuka. Yes. Ehe.
Aheri ukageuka kabisa.
Kabisa. Ni bora ugeuke umpokee Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako jioni hii njema leo. Unaalikwa kaka dada, wewe Yesu yuko mahali hapa. Usifikiri kwamba Yesu atashuka mzima mzima mzima. Yesu anatumia watu, na usifikiri kwamba malaika anashuka mzima mzima mpaka uone, lakini anatumia watu. Hata kizazi kipindi cha Nuhu walikuwa wakimuona Nuhu wakimdharau, alikuwa alipopewa atengeneze safina, wengine walikuwa wakinya kwenye ile safina wakimdhihaki. Ehe, tuendelee.
Umenikumbusha habari nzuri.
Kumbe habari gani hiyo?
Umenikumbusha habari za Nuhu. Habari ya Nuhu umenikumbusha.
Yes.
Tumishi, najua umenikumbusha jambo zuri sana.
Ehe.
Habari za Nuhu, wakati Nuhu anatengeneza safina, watu walikuwa wanapanda paka kwenye safina wanashangaa, wanasema ila jamani Nuhu amechanganyikiwa.
Ndio, ilikuwaje? Ilikuwaje? Ehe. Amechanganyikiwa.
Cheka anachokitengeneza.
Yawezekana
Yaani Mungu anyeshe mvua eti dunia yote iangamie.
ndio iangamie.
Yaani dini yetu tumejaa vile na tumejenga na marumaru, eti tuangamie.
Ehe. Ni wengi eti tuangamie.
Na mchungaji anavyohubiri mpaka na koloma, wote ni wa mbinguni, tunakwenda mbinguni, eti tuangamie.
Ehe. Ehe. Yes. Eti tuangamie. Ehe.
Anasema wote tunakwenda mbinguni.
Ehe.
Haleluya, wana wa Mungu.
Ehe.
Shikamaneni namna hii.
Ehe.
Na tuangamie.
Eti tuangamie.
Yaani wewe una mambo wewe.
Walijua Nuhu amechanganyikiwa.
Nataka nikwambie, nyakati za Nuhu walikuwepo watu wengi, dunia yote imejaa watu.
Yes. Nyakati za Nuhu. Ehe. Ehe.
Biblia inasema kwa wakati watu wameongezeka usoni pa nchi, watu wamekuwa wengi, watu walizidi kutenda dhambi.
Yesu, ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mungu akachukizwa na kizazi kile, akakigharikisha kwa maji.
Akachukia. Akachukia.
Nikwambie waliokoka, nikwambie waliokoka.
Ehe, tuambie. Ndio.
Biblia inasema kwamba iliokoka familia moja. Tena kwa taarifa yako, hata mkikataa dunia nzima, familia moja tu ikamwabudu Mungu, anaipiga dunia nzima, aliokoa familia nzima.
Familia moja. Ndio. Yes. Yes.
Kwa maana siogopi, hata kama mkikataa wokovu, wataokoka watu wa Dar es Salaam.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Oh!
Ukikataa mtu wa Kigoma, ataokoka mtu wa Kenya.
Dunia nzima. Dunia nzima.
Ukikataa mtu wa Kigoma, ataokoka mtu wa kule Kazula Mimba.
Yes. Ehe. Ndio.
Sababu Mungu anajitafutia watu walio tayari kuiacha dunia, walio tayari kuacha pombe, walio tayari kuacha sigara, walio tayari kuacha uzinzi, walio tayari kuacha masengenyo.
Ndio. Ndio. Anatafuta mtu. Anatafuta mtu. Anatafuta mtu. Anakutafuta dada. Anakutafuta wewe kaka. Anakutafuta wewe mjomba. Anakutafuta wewe bibi. Anakutafuta wewe babu. Hii jioni njema ya leo, Yesu anakutafuta umpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yes. Na kipindi kile cha Sodoma na Gomora ilikuwaje?
Nuhu kwanza akaokoka, Nuhu na mke wake na watoto wake wa kiume watatu ambao ni nani?
Nuhu. Ehe. Ndio. Watoto wa kiume watatu. Hivi walikuwa nani? Hebu nikumbushe.
Vijana walikuwa kina nani?
Hebu walikuwa kina nani?
Walokole ambao mko hapa.
Walikuwa kina nani wale?
Shida walokole, unaweza ukawaambia hata mitume wako wangapi wasikwambie.
Ehe. Ni hatari sana.
Yaani ukiwaambia mitume, yaani ni walokole ambao wamejikita kucheza cheza tu.
Yes. Ehe.
Alikuwa nani? Walikuwa kina Yafet.
Ehe. Yes.
Wakina Yafet, wakina Ham na kina Shem, lakini pamoja na wake zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ikaokoka familia moja, jumla watu 8.
Watu nane.
Dunia nzima wakaokoka watu 8 tu.
Watu nane.
Sasa endelea kutumainia dini yako kwamba dini yetu tuko 300, dini yetu tuko milioni, tumezagaa dunia nzima.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo hatutaangamia.
Hatutaangamia.
Ninakupa pole.
Yes.
Kiwango cha utakatifu hakijai kubadilika.
Yes. Hakijawahi kubadilika.
Viwango vya utakatifu ni vile vile, ni kile kile.
Hakijawahi kubadilika. Vile vile. Vile viwango viko pale pale.
Ni kuacha dhambi.
Viko pale pale.
Msingi wa Mungu umekwisha wekwa.
Ni kuacha dhambi. Ni kuacha dhambi.
Kila taja jina la Bwana aache uovu, aache kutukana, aache bangi, aache ulevi, aache sigara, aache mitala, abaki na mke mmoja.
Ni kuacha dhambi. Aache uovu. Aache kutukana. Aache bangi. Aache kuwa na wake wawili. Hey, yes. Ndio. Uache kuwa na wake wengi. Hii jioni njema leo, ndugu yangu, unaalikwa wewe kijana.
Wewe mtumishi,